So the disconnect comes in, you like someone,
Yeah.
Yes.
you chase after them.
Yeah.
And then after the fact, you know, after the fact,
Mm-hmm. Yes.
Yeah.
you now see how basic they were.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu saa zingine hata zile hurdles anakufanyaga uruke,
100%. That's true.
Yes.
at that time unakwaga mjinga, unaenda tu alafu after hapo ndio fuck, yani nilikuwa nafanyishwa hizi ujinga zote just for this.
Yes. Yes.
People, men even cry begging for it, right?
Yeah.
Please, please, please.
Utashangaa.
Wewe ushailipia mdem gari, unadhani ati utamuoa, so unamwambia, "Wacha nikulipie gari." Siku hizi naona ushailipiwa gari na ushailipiwa nini, kaba magari, wacha tuseme matatu, uko kwa matatu and then msana kulipia.
Eh, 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 eh.
Ushai mara ngapi?
Mingi sana.
For real?
Eh.
Lakini jua smile yako uko na bahati
Oh, yeah.
To hold
Smile poa sana.
tu hapo hivyo.
hapo kwanza, hata guest ajiintroduce bana, tushaanza show hata bila
Bana bana.
Mshaanza. Oh my goodness.
tushaanza show bila hata formula.
Yo, unspoken logic kwa mama wanalia na kushaga,
Wow.
Wanashaga meno all over.
wanashaga meno. Steve Ovosti hapo.
Jumanase.
Molisara.
You should say more to that.
Oh, there's nothing more.
There's more.
There's nothing more, honestly.
There has to be more.
Mi hata nimeshtuka mmeanza na mjaniambia mmeanza.
Sasa hivyo ndo
There has to be more.
I thought ni
Hivyo ndo nataka ikuje as
si ubanja hivyo, si
banter.
natural.
ubanja hivyo.
I thought ni banter, but anyway.
So same more, same more.
Yeah, Molisera, what is there? What else is there to me? I don't know. I think I'm just a person. I'm just a person.
Of course you are. You are.
I'm a guest.
Yes.
Karibu
So yeah,
Welcome.
sana.
Drew,
thank you.
Karibu sana.
Hapo sawa.
I
Umetaja
Yeah.
think itacome more as we go on.
Okay, yes.
of course. Of course, kwa sababu wengine wanasemanga sasa kama mimi naweza sema mimi nafanyanga kazi na ujamaa, ujamaa ni mdosi wangu na ujamaa anafanyanga kazi fulani, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So wengine wanakujanga wana plug kitu yenye wanafanyanga.
Mm-hmm.
So probably itaingia kwa story hapo katikati.
Kama unauza
Hapo
Yeah.
dildo nini?
katikati.
Wow.
Kwa sababu kuna
Mi na swali kwa Steve.
Na hiyo biz ni poa. Niulize.
hiyo busy ni bigi.
Yeah.
Hiyo biz mimi naitaka mbaya, nataka kuanza.
Shida ni hata leo ulikuwa unaongea na best yangu fulani dem. Ananiambia alikuwa anaenda for a very long trip outside na alikuwa ameona sasa vile naenda hivi one man, anakoga single
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
most of the time, a lot of times.
Alo.
Most of the time.
Anakuwaga hana mtu.
Mm-hmm.
Sasa anakuwaga sasa ashajitayarisha kwa
Yeah.
Mm-hmm.
hiyo lack of somebody.
Mm-hmm.
So alikuwa amebeba her somebody kwa bag,
Aha.
Oh.
akafriziwa.
Ah.
Oh.
Mm-hmm.
So ndo tunaulizana hawa si wenye wanakuwaga huko
Oh.
Mm.
wanapataga pleasure na nini kuchukua hiyo kitu na anaianika na kupiga picha kama umeishika.
Kuchukua mtu wa mtu.
Like
God damn. Na kwani yeah.
Whoop, whoop, piga mtu picha. Damn.
like siwazoee tu.
Ni maibu tu.
Na kwani kuna ubaya gani msee kuwa na like vibrator nini?
Buda, mi kwanza naweza buy ile gel fulani you make my molds, ni make molds za yangu, ni uze yangu.
Like ubaya ni gani?
Wow.
Za ku make malls.
Hiyo ni premeditated. Mliitanga hivyo kwa ile show.
I know.
Bana, si ndio?
I know.
Hiyo ni premeditated.
Hiyo ni kitu umetaka kusema for the
Hiyo ni kitu umepanga mbaya.
Umepanga for a while.
77 episodes.
Unajua ni nini imekaa kwa akili?
Mm-hmm.
Ushaiona zile, najua mshaziona zile mavideo ati wasee huchukua ati wanashikana mkono wanaingiza mahali,
Yeah. Yeah,
Ah, yeah.
wanamwaga liquid
ama kamguu kamtoi.
Oh yeah.
fulani, wakitoa ina hiyo kisculpture hiyo shape.
Alafu inatoka.
Yeah.
Inakaa so uncomfortable.
Yeah. But inakuwaga moto.
Juu sasa now thinking out loud. Oh my goodness. Thinking out loud. Will you do it when it's like soft, soft, or like when it's hard?
Yeah.
When it's, of course when it's hard.
Kwa sababu ikiwa
So you can imagine. So now
Soft itakuwa hata itaonekana.
sawa hata haionekani, hata hivi.
Hata inakuwa kama earthworm kikitu.
Yo, the shade manze.
I'm thinking, yo, but haiwezi work. Haiwezi work.
Haiwezi work.
Haiwezi work.
Bana, mtu wa siku hizi unajua watu wana siku hizi like kama Gen Z walika mingi wakatusaidia sana.
Sioni how it can work.
Unajua kitambo huko ulikuwa unaambiwa, kitambo ulikuwa unaambiwa kama ni ndogo ni ndo.
Kani ndogo ndogo.
Kama mtu ameona ikiwa kidogo, siku hizi unaambiwa you are a grower, sijui you are a shower, sijui nini.
Oh, sure, grower.
Shoa na grower.
Grower.
Yeah.
Kitambo ilikuwa ni ndogo, ile venye nimeiona ni hivyo ndo mimi najua inakaa.
Kama ni ndogo ni ndogo. Hivyo ndo najua.
So
Mm.
Manze, ulikuwa unauliza Steve kitu.
Nilikuwa swali.
Mm-hmm.
Bro, mbona ka confused hivyo?
kwa nini bro?
Juu unasikia baridi, chini unasikia joto.
Amevaa for summer and winter at the same time.
Manze, umevaa for summer and winter at the same
Haya.
Really nigga?
time.
Really?
Cut for wardrobe.
We stylist.
Lakini unajua hujaenda majuu, States, like even though si uvaa, States huko ma Scandinavian countries zingine pia si uvaa even ukoga ni cargo pant
Mhm.
Ah,
with your sweater on top, right?
Lakini heri hivyo.
Because do you know why? Because we're always jogging. We keep on jogging, we keep on like nini,
Hebu relax.
cheki, wacha kutry kusalvage hiyo situation.
so we are lumberjacks as well, so yeah, so please don't
Haiwezi.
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 Lakini heri wewe, ushaona wenye uvaga kombato hivi chini na reflector juu.
musifeel hivi.
Do you
Wapiga kopato na
Like, watakuonekana ama hutaki kuonekana
wanna be seen or not?
what do you want?
fanya?
Uko kama fly chini, uko juu umejimulika.
Juu umejimulikisha.
Like what do you want?
Afadhali hii.
But so mlikuwa mnasema ati hizo madildo mbona wase wanakata? Mbona like
Sijaielewa, mi sijaielewa.
juu gava kwa nini ina ban dildos kuingia? Like it's my own, like it's my own pleasure, it's uona, okay, basi si kila mtu akatoe mkono juu kila mtu wang.
Lakini sasa is it from a
Speak for yourself.
We
Speak for yourself. Na vile
Speak for yourself.
zi
umeshinda
and
Mi mkono zangu zinatoshana.
ukitugotea hapa.
hakuna.
We si ukiingia vitu unaambiaga msee wacha ni turn.
Hakuna.
Juu hii side imeunga kushinda hii ingine.
By the way, kwanza niwaambie a very short story.
Mhm.
Poleni. Hii tu kidogo tu.
Mhm.
So juzi nimeingia hapo hii place wauza fish town inaitwa nini?
Mhm.
Walikuwa wanauza fish hapa, wanauza flowers hapa. Hii City Market, right?
City Market. City Market.
So nimeingia City Market, nikaingia kwa choo. So this guy, I swear mi sijui, lakini hiyo mkono hakuna venye mtu uko juu akimove up and down.
Mm?
Yes.
Like si umeingia kwa urinal, unajua rule number 1 ukiingia kwa urinal, rule number 1 ni uangalie juu. Hata usiangalie yako.
Usiangalie mtu.
Unaona? Wewe angalia juu, ka hujui mali iko jikojole.
Shauri yako.
So ili happen nikiwa nyuma nakuja nikao msee ndo alikuwa na like unajua kuna
Mm.
Anamaliza.
kushake, ukishake kuna ishake.
Oh my, too much information.
Unaona? Na kuna venye
Damn.
mkono ina
Wanasemaga if you shake more than twice you're now playing with it.
if you shake more than twice you're
Unaichezea.
Wow.
playing with it. Yeah, so niliona alifanya hivi, alafu venye nikakuja nikaona ameingiza trouser na akaenda kunawa.
Mm.
And then sikutaka kuangalia chini juu ingekuwa disgusting, nikasema acha nisiangalie. But huyo mniga alikuwa anajibaka.
We, we, we. Okay, we.
Oh, pole, aki huku utasikia maneno mob tu mtu wetu.
We.
Na unajua si mbaya kwa sababu tulikuwa tumesema hapa postnut clarity ni very important.
Mm. Mm.
Yeah.
Si ndio? Labda huyu jamaa alikuwa ameenda kubuy ndae.
Mm.
Ama kubai samaki, si hapo ni market.
Ama kubuy flowers.
Samaki ni financial mistake unaweza fanya.
Unajua labda ni yake ya biz.
Kuna kitu naweza sema mni cancel haki ya nani,
Sema.
Tukanso sema.
wacheni tu ipite niwaambie behind the scenes.
Sema.
Yeah. Tuambie.
Tuambie, haita hit the same.
Sema itakatwa.
Haita hit the same.
Itakatwa.
Editor
Tutakata.
Yeah.
atakata. Tulia, tulia, tulia. Zizi, zizi. Hiyo haiwezi, hiyo haiwezi go.
Oh.
Tulia, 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 Steve, kaa chini ndio.
Damn. Damn. Damn.
Nimekukanso. Umesema tukukanso lakini tumekukanso.
Cheki jo, hiyo toeni kwa show.
Wewe ni uliharibu.
Well,
But nilikuwa nasema
Yeah.
Sitakata hiyo part.
wewe msee, wewe msee utakanseliwa peke yako.
Yeah. Yeah.
Kwanza utaandika hii na ile inakuwa na disclaimer.
disclaimer. Views shared on this podcast.
A personal.
It's not of our
Uh-huh.
Jesu.
Labda alikuwa anatafuta hiyo clarity.
Alikuwa anaenda kubuy flowers, aeke pesa hapo.
Oh, si ndio?
Akasema, we, wacha kwanza.
Wacha niamue ni huyu kweli.
But is post nut clarity a thing?
Yes.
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 Kuna kwa na pre-nut confusion nyingine deadly.
100%. Mbaya.
Before hiyo kitu i happen unaambia ngomba swali zote unasema tu Raila ashaikuwa president, of course.
Mbaya.
So and then so the disconnect comes in.
You come and then you come back to your senses.
Uh-huh.
Yes.
So the disconnect comes in. You like someone,
Yeah.
Yes.
you chase after them.
Yeah.
And then after the fact, you know, after the fact,
Yes.
Yeah.
you now see how basic they were.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu saa zingine hata zile hurdles zanakufanyaga uruke,
100%. That's true.
Yes.
at that time unakwaga mjinga, unaenda tu alafu after hapo ndio fuck. Yani nilikuwa nafanyishwa hizi ujinga zote just for this.
Yes. Yes.
People, men even cry begging for it, right?
Yeah.
Please, please, please.
Mm.
And then immediately after it, vamoose, they are vanished, right? Why do you think they vanish? Because now they see you for you, not for the, you know. Now, so it's very important for ladies to ask their men,
Yes.
Mm.
please enda kwa bathroom, just finish yourself.
Me just make sure it's me you want.
Just make sure ni mimi unataka.
Okay, so now let's bring it back kidogo.
Rewind.
So now, let's say you meet someone, you chase after them for like 6-3 months.
Mm.
Yeah.
Yes.
And then finally, after the fact, you post-nut clarity hit and you ghost them.
That's what happens. Even ndo mnasema.
So what happens is that for the like this is how it happens. You know, every woman kunakuwa na desire yake kivyake. I desire you in your own way, right? And then I desire another woman in their own way, right? And then I desire another woman in their, like kuna kale tu ka fascination.
But bottom line is you wanna smash.
The moment I'm with you here, we are talking, and then I want to smash, and then niende choo, and then I finish, and then I come back. Now and then I still want, then I love you.
And I still want.
Okay.
Then here is mapenzi.
Then it's love.
That is love.
Lakini immediately if I work and then I come back and then I don't want like your vibe to because ama tuende to buy supper nje.
And then
Let's not cook. Let's just go outside. You know, alafu nikwambie kwani what time are you going? Then definitely I don't love you.
So basically what you're saying for us women, we should allow the smashing as soon as possible.
Yeah. Yeah.
Yes.
Exactly.
First date. First date done.
Exactly.
So, but then
So that if there's another follow-up date, then this thing, yeah, like
unajua.
This is now
inaweza survive another week.
Wacha nikwambie, achana na mafuru.
well,
Kuna siku tushaiongelea story ka hiyo kwa hii show. Na tukasema inalingana na the type of person you've met.
yeah.
If they are who they really say they are, atakuja na kuambia upfront kenye anataka. Kama ni kusmash peke yake, hata bullshit atakuambia, na kama anataka long term thing.
We ushaiambia msee up, ushaiona msee ukataka kusmash na ukamwambia hapo
Up
Unakamwambia tu
hapo.
front.
upfront.
Na si
Hapana, like si ati ile ni aje na kama mnadai, as in,
Lakini ushaimwambia
lakini kuna mtu shaambia mimi.
as long as at the very minute mmeanza hiyo conversation na venye ina flow, unakuwaga usha
before siku iishe.
Oh, usha set.
Yeah.
set tone yako ya what you want. Hivyo ndo namaanisha.
But you know now the problem is the problem is you can be very, you know, real with yourself and then tell this woman what you want, but the woman doesn't want to be real and wants to kind of, you know, start these shenanigans out and whatnot. And in that sense, the woman also wanted it. So unapata you are real and she's not, and then unapata umelose your situation. So lazima pia uangalie this lady venye demeanor yake, venye anakaa, venye anakuapproach, venye anaongea. There's a lady ukijaribu kumwambia I want to smash, ama hata in a good way ama in a smart way, na agundue tu ni smash peke yake unataka, hata move. Na kuna ule madem, kwanza madem wenye wa sai.
Hata kutoka.
Like kwanza sai ndio,
Mademu wa saini kama nani? Kama oh, demu wa saini kama wagani? Juu pia madhe wangu ni dem na ni ako sahi.
Kama
What do you mean mademu wa sahi? Madhangu ni dem.
hiyo ni poa, hiyo ni poa. Like unacheki kuna ka age from madem kwanza sasa wa 1992 hapo hivyo 92s kuendelea hadi hawa mama, hao ndio wamama wajanja, hao ndio wamama sasa wanakupelekanisha aje?
Hao ni wamama mbaya. Kama ni 92 ni mama. Mtu wa 92 ni mama.
Wait, umesema watu wa 92, umesema watu wa 92 ni wamama.
Unanidunda ama unidundi? Ni mokoro mbaya, lakini hawa
Wamama mbaya.
92 si ni juzi.
mokoro
92 ni madhe. Sasa.
92 unajua kuna watoto wawili mmoja.
Oh, hizo ni 30s, eh.
30s.
30s, eh, ni 30s.
30s huyo ni lakini sasa unaona sawa ndo wewe unajua wewe ni wa 70s 40.
30s. 92 ni 32. Tulia.
Yeah, so but far from that, venye tumesema post-nut clarity is important. It makes even deals move.
Lakini aki, but you know you guys, mkisema the first, if you the first date, if we do it on the first date, it's like, oh, she's a whore, oh, whatever. And then if I make you wait, kuna post-nut clarity. So what do we do? To do?
Enye hiyo ni too dumb.
By the way, swali ni ngumu.
Hiyo ni noma.
Juu, but there is,
We ndo mjanja hiyo, hebu tujibie hiyo.
Tujibie.
Ni juu pia we from your side unafaa kuosha juu mse anataka nini, or kama ni mreal or not.
you, I kid you not, you can't know.
Because I can't.
Some of you guys are too sleek.
But now the people you date, the people you move out with, kama una move out na some dude mwenye ako buji buji, yeye ndo ataanza kukuita maybe whore or whatever. Kuna machali wanajitambua, chali anajua jo si ati juu nimekukata, si pia mimi nime sleep na wewe, kwani mimi
So pia mimi ni ho.
Yeah.
ni whore? Aizi.
Mi hata mi kwanza mi na kwa sababu sasa mi sasa kama first day hatujafanya hiyo mambo, sasa the next day sasa ni nini?
Mi kwanza naona hiyo ni umbo wake.
Sasa tuna do.
Tunaambiana.
Allah.
Sina sasa hiyo ndio ibuild.
Wait, okay, let me ask. How long is too long to wait?
Mi hiyo siku.
Day one.
Okay, amesema day one.
Okay, si day one, but lakini day one, Ndio.
And you? By day one, you mean
If the vibes are right
If the Ah, no, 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 no.
when I give you my number or when we go on a date?
Vibe, like tumego date nini, tume vibe, hiyo vibe imejipa, imekubali, we're like, syncing up.
Mm-hmm. Mm-hmm.
na intentions are clear, like si we are not friends, hatukuji hapa kuwa friends,
Na intentions are clear.
Mm-hmm.
it's something else.
Juu unajua
So unajua intentions zitakuwa clear the first day,
Ah.
yeah.
Mm.
sindio?
Unajua madem, the first time, yeah.
The first time mmekaa na msee, mme have a conversation, like full full conversation.
Mm.
Wacha ile ya umefika home poa,
Yeah.
Mm.
by the way you looked good today.
Umekula.
Umekula hizo eh,
Hizo unajua hizo ni side shows hizo.
Mm.
Kuna ile conversation fulani
Mm.
ya seriousness.
ya seriousness. Sasa hapo ndo intentions zinakuwa clear.
Ah.
Unatakaje?
Cause I think pia mimi sitaki kumove around na msee mwenye sijaambia exactly
Who are we? We are the
What I want.
what I want from you.
Oh, true.
Yeah.
Intentions zako zikikuwa clear mapema, then
True.
Mm-hmm.
amwezi.
Okay.
True.
Sumbuana.
Kwa sababu kunajua pia kuna mwenye mi nataka juu ako na ganji
Mm.
Yeah.
Mm.
na kuna mwenye anataka juu niko na ganji, so lazima pia mnakaa, mi nibaie vitu nanibaia, mi niko hizi.
Mm. Story issue.
Sorry.
Okay.
Yeah, but I was saying, right?
Ulikuwa sema ile hiyo feature yako ya OnlyFans.
Do you have a friend when ako OnlyFans?
No.
You have like, but you know somebody, right? You know?
From the internet, yes.
Do you think OnlyFans? Uh-huh. Una swali?
Inaweza let's bring it home.
Mm.
Kuna ingine inaitwa Nicheki ya Kenya. Oh.
Eh.
Eh.
Hey!
Eh.
We.
Mambo vulai huko, mambo ni live.
Cheki. Hebu weka hapo.
Iko na link.
Inaitwa Nicheki, si nilikutumia?
Huku nitumia mimi.
Z.
Eh, mi sitaki.
Z.
Okay.
Ni thao tu.
Huko tutumia.
Ati thao.
Thao alafu
Mambo vulai.
Unlimited.
mambo live.
Hey, okay.
Kai, mi sitaki hiyo maneno. Nataka Bible studies.
Hapana, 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 nini inaitangwa, wisdom is very important, una get?
But exposure. That's true. You understand what's happening. But
So mi niko na mabeste.
Mm-hmm.
kuna mdem alini DM one time.
Mm-hmm.
Akaniambia, hey, hi, niaje, nimeangalia profile yako na mi na feel kama naweza taka ukue kwa my show, like adult show, kama you don't mind.
Mm-hmm.
So mi nilikuwa najua adult show hadi nikaona maybe ni Pornhub wananiita, mzee ni disown family. Guy, ukata hapo.
Waambie
Ujue wana watch.
Eh, manze.
brothers.
Wana watch.
Lakini mama anajua mimi ni cartoon. Mama, I love you. Aya.
Amesema anakutaka for Pornhub. Usisahau hiyo part.
Sasa huyo akaniambia kama naweza, kama it's possible for me niishie na kuna some type of pay yenye pia inaweza come through.
Mm-hmm.
Yeah.
Alikwambia how much?
Hakuniambia how much juu first of all before hata tuingie huko contract nilimwambia iwezi, right?
Okay. Mm-hmm. Oh, okay.
Kwa sababu number one,
Ati ati ulimwambia
haiwezi, sidai.
hivyo tu kwa text ama ulirefusha sana ndo waget, ulibeat around the bush?
Si, nilimwambia tu in a polite way. We jueni tu siwezi asema exact words, but nilimwambia iwe haiwezi.
Of course haiwezi.
Mm-hmm.
Alafu the main one of the reasons was pole tu, lakini na feeling kama OnlyFans za Kenya kidogo like wanakuwaga they try too much hadi wanakuwa disgusting.
Mm.
Ume
Ai!
Sorry.
subscribe ngapi?
Sija subscribe lakini
Like uliona wapi hiyo research ukifanya?
Eh, uliona.
Naelewa ni research ulikuwa na do.
so kuna siku nilikuwa natafuta book Telegram,
Mm. Mm.
nikaona moja ama Twitter zinakuwa zimejaa, right?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So Twitter tu saizi unaendelea kufanya vitu zako, kaona na mi nilikuwa naona kama they are trying too much, they are now going over like hata sasa si normal, unaona, compared to other nini other countries ama other porn sites.
Compared to porn site.
Mm-hmm.
Mi unaweza ona like kuna normal butt plug, right?
Unajua?
Unajua kuna no
You've just been trapped by your own words.
kuna normal butt plug au vitu wanaweka kwa haga hadi unashindwa we mchawi nini hizi nini unaweka unaona like kuna maparafaneli wanatumia zenye hazidai.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Unaona ushachukua kitu ya Nivea ishapotea kwa
Mm-hmm.
Do you ever think that maybe kuna msee hiyo ndo content anataka kuona, anataka kuona vitu bizarre zikiingia different places?
Mm.
maybe
So
It's not for you.
mimi ndio it's not for
It's not
we
me, right?
for you. It's not for you.
category yako ndo hujatafuta po, wanaweza kuplug.
Eh. Ala.
We category yako ni
Category yako ni?
Naweza jipeana hapa na niko na
oh
But then I think the kind of porn you watch
reputation.
yeah,
is different and it tells a lot about who you are.
who you are, about you. All right.
So I think those are some of the questions that you should be asking.
How can you categorize like msa anapenda bestiality yako?
Like kuna mtu maybe the kind of porn they watch is purely BDSM.
And then to add on her point, ni 90% na it's a fact that 90% of us men, since hakuna mali tulifundishwa sex ed, tulilearn sex
Oh, okay. Yeah. Yeah.
Na porn,
na porn.
Na porn. Yeah.
yeah.
Wewe unajua mtu anafaa kupigwa, kufanywa nini nini na inafaa wewe ukimaliza mambo yako ndo hivyo.
Yeah. Yeah.
So unapata by the way, hapo kuna difference nilo unasema, oh, my guy does not satisfy me, da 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 da. But it's because maybe for you as well as a babe, for you as well, uku have that porn ed, you know, you don't know how your body works, you don't know what turns you on, what makes you calm, whatever.
Exactly.
So you huna your
Hiyo ni muhimu sana, yeah.
Ideal yourself.
knowledge of yourself at first, you get.
That's true.
Yeah.
And then the kind of porn you watch and the kind of porn your partner watches is completely different. Maybe yeye ana watch rough sex, like ana tararara kutandika, choking, whatever.
Oh.
And maybe you're such a gentle person, you want that gentle love, you want to be made love to, you don't want to be
Yeah.
Yes.
fucked.
So
So nilo unapata, we alikuwa nani, you know, your disconnect.
All right. And ameniumiza.
Yeah, so I think even when it comes to the sex talk, in as much as it's very uncomfortable, let's not lie to each other.
Of course. Yeah.
We porn, you watch porn, you've watched porn. Hata kama ni one video, two videos, what is it that, you know, you watched and it turned you on?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
So I think those are some of the conversations we need to have when dating.
And
What's your kind of porn?
Yes, and the first question is, kama sasa wewe umesema first day lazima icheze.
yeah.
So kama huo demu hukujua mali unamguza, si basi atasema wewe ni work.
Obviously lazima kaa taki. Of course wengi wanasemanga hivyo.
Yeah, for sure.
Kwanza the first instances zinakuanga almost 80% zinakuanga bogus because unatakanga ku prove something na maybe huyo mchika anataka tu kitu slow, you know, ni mtu anakwambia, hey, I'm matured, hizo vitu zenye unadu I don't think mi zinanipendeza, you know.
Yeah.
Nini unaniangalia?
Hiyo haina maturity.
Unacheki bro, unajua unaweza mbeba hivi, umemuinua ukijuaga hizo ndo anapenda, umemrusha huko kwa kitchen,
Ni kuju.
Yeah, Taki.
umemvunja vertebrate.
Exactly. But sasa hiyo ni maturity wapi?
So anakwambia hapana, mi nataka tu ni bend over, ni msoft,
Yeah, ni soft. Yeah, ni soft.
Ni msoft, ni baby girl.
like anataka tu easy.
Eh.
Ndo nilikuwa nashindaga nikisema, nishaisema before na before hata hapa kwa hii podcast, the best sex you'll ever have is someone you can have an open communication with
Okay.
That's true.
on
Na lazima
About,
how
mcheke.
yeah, for sure.
Yeah.
kama mwezi communicate fit haitaiwabamba.
Haita hiyo bamba.
Kweli.
Now do you think wase wenye wanadu hiyo OnlyFans wanadu something wrong? Do you advocate for it?
I think with OnlyFans, I think nimefika to a point where I no longer look at it as you're a porn star. Humanize this person.
All right.
You know, ni the same situation na story na babas, wa mamas, whatever. Tuache kuweka people in a category. Let's humanize this. Because nimse, you know, the same way umesema you have friends who do OnlyFans.
Yeah.
Yeah.
People do things for different reasons.
Yeah.
You know, and sisi wote, si kila mtu ataenda the path ya ati, oh, you're an entrepreneur or you get employed or whatever. And we also don't know the backgrounds of these people. So, will I say OnlyFans is a bad thing? I honestly can't say. Because I haven't done OnlyFans.
Yeah.
I don't know anyone who's doing OnlyFans. But I do think it's important to now have those conversations. Nile una humanize this person and think maybe uko hapo you're judging someone, you're calling them a prostitute, you're calling them all of these names.
Yeah.
And for them, yeye amelelewa kwa shida. This is the only thing that inaleta food on the table, inampatia roof over her head.
Inaleta do kwa hao.
So, I mean, there's so many reasons why people do things. So for me is, wewe ukiwatch, you know, it's there. Porn has been there.
Yeah.
Porn, wanasemanga it's the oldest trade. Porn has been there.
Yeah, of course.
Even times that Jesus, porn has been there.
True.
So it's now up to you to now, okay, when I'm watching this, natafuta.
Oh, yeah.
Unaget?
Yeah.
Yeah.
Cause hata ukipatana na msee kwa street, maybe anauza kuja kwambia tuso tuso, yako job. Wewe unatafuta.
Unatafuta.
It's the same thing as your husband cheats on you and you're blaming the babe. You know, babes, people, there's people who are attracted to married men, there's people who are attracted to married women. So uwezi generalize ati useme, oh, this is bad, this is whatever, whatever. Ni kama pombe iko, pombe has been there.
Yeah.
Will I be an alcoholic because pombe iko there? No. So ni ile, okay, if I'm drinking, why am I drinking? And I need to know my limit.
Yeah. Yeah.
So when it comes to when you watch OnlyFans, when you go on those sites, what are you looking for? Are you trying to escape? Are you addicted? Do you need help? Is your sex life bad?
Oh, yeah.
Can I fix my sex life to not? So I think kusema ati, oh, it is bad, don't do OnlyFans, yada, yada, yada.
Yeah. That's bullshit.
Honestly, ukiambia msee asifanye OnlyFans, yeye the only education they have ni class 8. There is no one in their family who can help them. Maybe mom and dad died. They were walikuwa wanateswa na their family members. This is the only thing yenye imepatia umsee.
Inambamba. Na pia hata rather than kuiweka hivyo kusema ati baba mama alidedi or whatever, pia saa zingine tu inambamba, like ni kitu kwani wewe pia wewe si uko na kitu inakubamba?
Yeah.
Kuna YouTube page fulani ya majuu, mse huenda anapata the wale wase ati hata mtakagi kuwaongelesha juu mnawadharau kwa society. Anaweka hapo, anapiga interview ya kama 2 hours, 3 hours, ina humanize hawa wase, juu kuna ingine alifanya ya msee alikuwa into prostitution na ni ile ya kukuwa forced into it by a boyfriend, anakuwa ni pimp wako, lazima ulete do nini, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yeye anasema OnlyFans ilikam kuchange life yake kwa sababu ilimpea approach ya I'm working for me. I don't have to be outside in the streets. I don't have to be outside with people.
Yeah.
I'm in my own safe house, doing my own business, and with sasa sahi ni mi nachagua who I am letting into my space.
Doing your own thing.
I have my own toys and I am choosing who I'm allowing into my space. So yeye anasema for her hiyo ilikuwa such a mental shift ya kukua, ndo hapo ndo akarealize life yake ilikuwa being ni kama ina driviwa na huyu mwenye alikuwa ndo pimp wake.
Yeah.
Alafu saa anasema yani venye anaiongea mpaka anaisema ni kibiz kwa sababu she has to file sijui taxes nini hizo vitu zote. Like venye tu umesema, ukihumanize hawa wasee na usikie story kutoka side yao, you can see it different.
You
So yeye alifanya ikae ni kama liberating from what she was doing before, and the fact that she's doing it in her own terms, and the fact that because she likes it and it's all she's ever known,
yeah.
Yeah.
and inamjenga.
I think the problem, sorry for cutting you off.
Yeah. It's alright.
The problem I have with OnlyFans right now is it's too glamorized.
Thank you. I really wanted to.
Unapata for people my age group ama people coming up, ni ile you open OnlyFans, right?
Yeah.
Ama unaona umsee lifestyle anaishi, alafu anasema ni OnlyFans.
The OnlyFans.
So huja try life.
Yeah. Yeah, kuangalia other avenues
Huja try what you can do. Maybe you have things that can actually work for you.
for you. Yeah.
So ni ile wewe usha give up na life na hujui.
Hiyo ndo easy escape. Yeah.
So I think for me that's the problem I have with it. The problem I have is because these things will always be there and hazitaisha.
True. Yeah.
Sahi ni OnlyFans, umesema kuna hiyo ni cheki.
Ni cheki dot ke.
Ni cheki, kuna ni mob, by the way, ni
Ni mob.
Ziko mob
mob.
Yeah.
sana.
So ukisema ati tuzifunge zote, haita work.
Haiwezi. Yeah.
So ni ile why you as a person, when you go watch, what are you looking for? And then also the such spaces, podcasts, social media, it may make it all over, like Telegram, all over, Twitter, X, I mean, all over.
Yeah. Yeah, true. Yeah.
So inakuwa so glamorized, inakuwa something so nice because it's
So nice. Yeah. And mimi I don't think venye umesema social media ina glamorize all these things. I don't think naweza toa do kwa mfuko ama kwa my account niende nilipe OnlyFans, because I feel like it's just wasting my money. I'm sorry to say that, because me I don't think hiyo ni kitu naweza taka kutafuta niende kwa screen nianze kuangalia madam akiwa ndethe, yet like naweza enda tu kwa madamu wangu na nimcheki, ama like naona ni kama ni quest do. Na venye pia mimi nilikuwa nataka kusema the only issue mi niko nayo ni the way they are glamorizing it na wanaiweka inakuwa too much to an extent women don't want to try anymore. They just want the easy way: camera, tripod, toa nguo, you're good.
Z.
Oh.
Okay, this is my opinion, but sex work ni job kama job zingine.
Of course.
Okay? Na kufikiria ati msee anafanya hiyo 'cause it's an easy way, I don't think that is true.
Okay.
Okay?
Why?
Well, kuna wenye wameingia kwa sababu wameona ni glamorous, lakini kuna kama vile Drew anasema, mwenye aliingia kwa sasa alikuwa na feel ako na freedom kufanya whatever they want. Na I don't think it is easy.
You don't think it's easy?
I don't think it is easy, bro. Mi sahii hata kujirecord na mtu wangu for, yani mimi tujione baadaye, tuangalie mistakes zilikuwa wapi for research purposes, ni shida.
Bana. For ni shida.
Unapiga mama tu record hivi, unamwambia ama tuchore.
Namwambia toka nje.
Eh.
Sahii tu nimetoka kuuliza Ochali mwenyewe alikuwa anapeana whatever advice alikuwa anapeana shirtless. Yani tayari hiyo tu ni shida.
True.
Una get like kutoa hiyo nguo na ufanye hizo mambo.
Yeah. Kwa TikTok.
We kumbuka tu sura yako vile inakaanga ukiclimax.
Bana.
But you know, the thing that I'm saying about glamorizing, naisema in this sense. Because wewe, you're looking at it from a point of ni kazi mob. Unaona, like it's hard work.
Yeah.
But then, iangalie hivi, msee ako, tuseme umeenda Instagram.
Yeah.
It's a babe.
Yeah.
Amepost hapo kwa bio, highlights ameka Dubai, Turkey, Paris, da, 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 da.
Mm. Yes. Yes, yes.
And then you look at the posts, you know, ako all over.
Yes. Yes.
Alafu unaona hapo juu ameka OnlyFans babe.
Yes.
Mimi mwenye napiga 9 to 5, napata
Yes.
Na uko na features.
stress. Eh?
Wait, where, yeah. Uh-huh.
Natwanga 9 to 5,
Yes.
Eh.
Monday, nanyeshewa asubuhi, pesa yenye na make high match.
Yes. Yes.
Eh, hiyo ndio ya kwenda.
So I'll be tempted.
Yes.
You know, na hiyo ndo nasema.
Na nakuelewa kabisa, nakuelewa 100%.
Kabisa.
Yeah.
Lakini saa hii kuna ni wase wangapi wanaangalia hivi Larry Madowo wanasema hii lazima nijue English ndio nizunguke kama umse.
Watu wengi.
Ni wase wangapi?
Watu wengi, bro.
Do they think it's easy work?
It's not easy work.
So ndio nasema hakuna
There's a price you have to pay at the end of the day.
manzi, lazima tu kuna kitu. And then I'll be a fool kuangalia Instagram page ya msee nione vile anaishi fiti, nisahau hiyo ni place yenye wasee upost wins peke yake.
Yeah. Na si wase wote uko basi fools.
But you know, you're speaking
Una get?
Yeah, no one posts
for you.
Ndio nasema unajua tukiongea kuna wase wengine watasikia.
their
Ka wewe.
Kuna wase watasikia waseme by the way mu gafala kufikiria Larry Madowo anaga bad days at work.
By the way. Yeah, yeah.
Una get?
Yeah.
Yeah.
Ni vizuri before uingie kitu jua
Jua.
Ins and outs.
like kwa sababu there's a friend of ours na niko sure probably ataona hii podcast
Yeah.
Yeah.
tulimeet a while back. Jana nimeona stories zake kama anafungua mlango anarekod akisema ama boy ndo wamenipiga na wameniumiza na wamenifanya sijui kama uliwatch hiyo stuff.
Yeah. Yeah.
But the kind of lifestyle yenye namjua nayo, like hiyo ni occupational hazard. Like ili happen akiwa in her business na hawa si wakampiga.
Yeah.
Aliwarecord na akaonyesha na akasema kama mnawajua hizi ndio faces zao nini na nini na nini. Like kuna hizo bad side zenye not very many people who post.
That's life. Yeah.
Usia.
Yeah.
Hata before OnlyFans pick.
So
Hey.
Walitoa nguo.
glamour isifanye uingie kwa kitu ukifikiria it's all hata roses manze jo zina mishale zinadunganga msee.
Yeah. Yeah.
Zinaduka, yeah.
Una get?
Yeah.
Like ni
Alafu unaweza pata hata wewe inaweza kukataa, alafu kuna a part of yourself uko willing ku put down nini for that life.
Yes.
Yeah.
Kuna wase they have nothing to lose.
They have nothing to lose kwanza.
Unaweza pata hata kuna msee kwake dignity is not a thing, ati watu watanichukulia
Yeah.
Exactly.
I'll tell you something.
ajali.
Kwanza kidogo tu. Kwanza hata ndio nashindanga
Alafu
Sorry.
nikisema ati unasikia wase wakisema oh huwezi patana na pornstar kwa barabara. So ukipatana na yeye alafu
But utadu?
Utamshika.
so utamwambia nini?
Atakupea.
Ni nini amefanya wrong?
Yeah.
Una get?
Yeah.
So kuna wase wao wanajali mimi, kwani mtaniambia nini? Kwani wale wase wenye uiba wa mtaa na wanajulikana
Yeah.
Unapatana nao.
washamada mpaka watu, what happens? Like ni it's all mimi na feel ni it's all about you.
But you know, unaona venye umesema hivyo, the dangers, unaona there is a danger as much as hii kitu yote ni life ya msee and everything. There are dangers pia kwa hizi story, right?
Yes, yes.
So I'll tell you a story niliona mahali. So this lady ni mdem hizo ma OnlyFans, escort girl, right? So dem anaendaga,
But OnlyFans na escort ni two different things.
ye anafanya escort na anafanya OnlyFans. So unajua ukishaingia hii ingine ni very easy.
Oh. Eh.
Ni kama ukifanya business, sorry.
Ebu ambia wase escort ni gani juu pia nani Delta juu.
So escort ni wale mademu wenye wanakaa tu kwa hao, alafu unawapigia simu, alafu unawaambia unataka sekete, alafu unawalipa. Ni mahoa kwa nyumba, unaona?
Before or after?
Like ina depend, mnaweza agree.
Okay.
Na wewe ndio ulinionyesha escort of oh.
Tulia nani? Mi nimekwambia hivyo ueleze wenye
Na unajua hizi vitu
Na nini umetuambia vitu
hawajui.
unazijua.
mingi.
Hey.
Huyu mjamaa mtaalamu wa ngono.
We, okay.
Of course,
Sasa
Ngoja before uendelee na hiyo story, hata umenikumbusha
of course.
yeah.
usirecord juu hizo kadi ziutumia job. Manze imagine alafu kwa kiscreen. Hiyo ndo kadi umeweka.
But huyu mchick alienda Dubai, na akiwa Dubai alikuwa na live large, alikuwa na kavifiti, anadishi poa.
Mm, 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 mhm,
Nitajaribu kuisema haraka haraka juu ya time ni long, ndakatakata places zingine.
mm,
So huyu mchick best yake alikuwa anaona hizi vitu.
mm,
Akamwambia hata mimi nataka, si unionyeshe.
mhm,
So akamwambia okay, no worries. Akamwambia niaje ndakulipia ticket ukam Dubai.
mhm,
Mdem akakimbia Dubai. Venye alienda Dubs, huyu mchika akamwambia by the way, ukisalimiwa na any person mwenye anakaa hivi na hivi, kubali.
mm, mhm,
Okay? Asi ndio hukuwaga wanatupea do.
mm,
Unaona, nao ndio ni sex tu. Like kwani ni nini ingine hujaifanya? Huyu mchika alikuwa mari in South Africa. Alikuwa ashapata hazi nini, ako job tu poa.
mm.
So this lady venye alienda huko aka meet mguys akamwambia ako ready kumpea $50,000. 50 fucking thousand dollars.
Damn.
It's crazy.
Damn.
Na akampea kadi akamwambia go do shopping, tutakutana saa ngapi?
Mm,
Saa 4.
mm.
Like saa, si saa 4, saa 12 jioni. Alimpea hiyo kadi saa 4. Akamwambia shop the way you want, anything you want, buy.
He? He?
Bro, ule dem alienda kabuy magucci bag manini. Hizo unajua tu mamdem.
Eh.
Nenda nanunua hizo mavitu, manguo, manini. Bro, suitcase zimejaa. Suitcase ngapi? 4. Do iishi. Ana huyo security anamwambia that's all. Hiyo tu ndo, like just continue, pesa iko kwa hiyo kadi mob. Dem jewelries, nini, iPhone, whatever hizo, kanunua hizo zote. So jioni kufika, gari ikakam kwa place yake, residence yake, kamchukua. Huyo mdem akamwambia babes you have fun, those guys what are nini. So kitu ya kwanza ilikuwa red flag, huyo dem alipewa contract assign, KNDA, non disclosure agreement, right?
We.
Akaambiwa sign.
Mhm.
Kitu yenye ita happen, usijaribu kuambia mtu mwingine na usiwahi ongelelea story kaa hiyo. Mdem akasign, si ushabuy Gucci bag.
Mm.
Hiyo nguo umepiga ni ya Prada ndo umebuy nayo, lazima tu usign. Wameenda wakaingia kwa yacht. Kufika kwa yacht anapata si ako yeye and some other women pia walikuwa mademu wengine warembo sana na mabuda ka 12, right? So yeye akaenda akaingia kwa a certain room with like mabuda wanne Waarabu, and then the guy is like ni wale mataikunu huko Dubs, wako kwa kiyacht, wakaenda karibu huko kwa ocean katikati ama mahali huko. So kufika huko kwa katikati, so wakaambia mdem atoe nguo, mdem akatoa nguo. Si unajua like yeye anajua tu ni normal sex, like hakuna kitu kingine, like you want me to like fuck four men, that's not a big deal, can do that. Wa huyo mchika alikuwa anasema vitu zenye alifanyiwa kwa hiyo boat, alikasua mdem na akachukua hizo nguo zote akarudishia huyo mdem. Juu number one, huyo mdem like kwanza walim like ni train, after wamemtrain wote wakaanza kuinsert vitu kwa like punani yake, machupa, you know nini, and then wakatea you know the like her pussy na like the butthole, wakararua na like wembe ndio iweze kukua bigi, and then wakaanza kuinsert vitu mikono and whatever, and then they started kumpiukia kwa mdomo, right? Like wamekula hizo whatever, wanapiuka kwa mdomo ya huo mdem, mchoko, wanampiga mabare, wanampiga makofi, like alikuwa anavunjwa literally, anapigwa, unaona, alikuwa anajua yeye ana dedi, wanampiga and then wanamrape, like wanaendelea ku have sex na yeye. Mdem sasa ameraruliwa, you know, ana bleed huko nyuma. And then you know what they did after amefanywa hizo vitu zote, like walikuwa na poop, wanamwambia eat. Now she had to do that, like ilikuwaga like ni eat, ana like anaambiwa eat, hauna otherwise, wanamkojolea, wanafanya nini. And then after akona hizo mames zote, wakamtupa ndani ya ocean, right? Walimfunga kamba wakamtupa ndani ya ocean. So hiyo boat inaenda na like ako hapo ndani ya maji pia anavutwa kwa maji, and then wakiona ni kama nikaa mdem anaenda kuwa unconscious, wanamtoa, and then akianza kurudisha nao wanamrusha huko ndo akwe mclean. So mchik kumaliziwa hivyo asubuhi kufika, like alifanya hivyo kuanzia saa 4 usiku hadi asubuhi, ilikuwa ni mateso all through. After amemalizwa akapewa nguo zake, alafu akaambiwa aishie, akarudishwa na security kwa room yake. Huyu mchika alisema yeye aliacha vitu zake hapo, hizo zote zenye alikuwa amenunua akapea huyo mdem mwenye alimleta, akamwambia you have really ruined my life, if this is what you guys do. Akachukua ticket na akarudi South Africa. So unajua umerudi South Africa, unarudi kwa habi, ushararuliwa, unaona, ushafanya Shararuliwa huku hadi huku, habi ya kukuacha ukiwa umeraruliwa. Alafu unajua machali, wewe ukijua mama wako anaenda na best yake Dubai, lazima utamkataza. Utamwambia I don't like your friend. Na pia unaenda Dubai kudu, si job unaenda, si unaenda, akakwambia hey babe, hey, this is my destiny.
Mm.
Kwani hutaki? Babes amerudi, huyo mjamaa akumari. Right? Akumari kwa sababu ule like ilikuwa so udem venye aliconfess, unajua ukishafanyiwanga hivi sasa unarudi church. So venye alirudi church akaanza kukua church girl, ndo akaconfess.
Kana hiyo story.
Akasema nini ili happen, vitu zilimhapenia, akaacha kila kitu huko. Like, it was crazy. But madam, they endure that.
Ni sad.
Fucking endure that.
Some do. Ndo nakwambia you have to know what
Yeah.
There's a price.
you're willing to pay.
There's a price.
There's always a price to pay for to soft life.
Lazima. Lazima kwa sababu hata nakumbuka kitambo ile business nilikuwa napiga nikiwa mpishi yani.
Ungeona nikileta keki hapa akiniambia kwani you don't know how to panga cake?
Present kitu viti.
Present cake.
Present vizuri.
Niko like ni keki tu mtu yangu.
Bora imekuliwa.
Imekuwa.
Kuna jamaa best yangu alikuwa ananiambia sistake ameolewa na donga. Like sistake ana kafiti, ameolewa na donga. But huyu dem huenda bado huko downtown, huko River Road huko chini. Yani yeye anaenjoy, anasema yeye anapenda kukua slutted, lakini hazi yake ni msee mpole sana, like hiyo apendi.
Church man. Oh.
Mm.
So someone told me that Muka off as someone who loves money kwa hii podcast.
Wewe sasa.
You're not wrong.
I love money.
Mi napenda ganji sana as long as inakuja legally.
Mm. So huwezi fanya wash wash ukapata hiyo chance.
Mi
Anaweza jua anapenda do huyu.
Amesema legally.
Oh.
najua sasa hapa naweza jicomplicate, nitakujibu hiyo swali baadaye. I can neither confirm nor deny.
Not deny.
But
So kwa sababu mimi niliambia ngoa, ukikuja Nairobi
Nyuma ya tent
Mm.
tafuta pesa,
Yeah.
Mm.
usitafute kazi,
Mm.
Tafuta pesa.
usitafute marafiki, tafuta do, kwa sababu ocha kuna kazi
Tafuta pesa. Kuna marafiki.
na kuna marafiki
na kuna marafiki.
Mm.
Hiyo ni baddest.
Sasa sawa. So Nairobi kama mtafuta ganji.
Mm.
Mi si best yako.
Haya, so nikikam Nairobi nikifanya job na inanipea pleasure, mi sina noma na msee. Like mimi hiyo sasa ndo like ile job yenye mudu yu ni bamba serious.
Oh. Yeah.
Mm.
Una get? So nataka bado tuangalie madem na hiyo design ya anataka ganji.
Oh, inawabamba.
Mm.
Katikati hiyo ganji bado nasikia
Anasikia fiti.
tifi. Una get?
Unaweza anzisha OnlyFans. Usikie fiti na uget ganji.
My pleasure is to be felt, not seen.
Amen.
Amen.
No wonder wanaume huvaga mamask kwa hizo shughuli.
Lakini kuna wenye huko very confident.
Sijui.
Hivi hivi live live.
Sina kuna wenye wako na OnlyFans tayari.
Wakisi. Iza, eh?
Si kuna wenye wako nazo, maboy na nini na nini.
Mm. Yeah.
So ndio nasema
Kuna maboy kuna OnlyFans? Budo umetraverse hiyo internet.
nime for research
What the hell?
For research purposes.
purposes.
Oh, sa huyu ako na OnlyFans lakini yeye sasa anaita madem ama anaita maboy, like nini na happen?
Sasa si either.
Oh, wote.
Mbona unajifanya nika hizi vitu juu hivyo sti?
Wallahi bilahi sijui. Sijaiona OnlyFans ya machali.
Ndakuonyesha, ndakushow.
Sijawahi.
Unataka ndakushow.
But lakini nilionanga hao machali dancing kwa club wao wenye wanaitwa nini au machali hukuanga like wana dance kwa mabukla wakiwa wanatoa ma stripper men
Siwajuangi.
Mm.
au ma mzee, hiyo job mzee unatupiwa madola mtu wangu.
Unaonaje?
Na vile najua Lingala.
Mi shida ni kitambi.
Bolingo nanga.
Shida ni kitambi, otherwise pesa ningeenda kutafuta. Ndio nasema mi na feel kama hawa wase wenye wanafanya hiyo biz wana get both cash and pleasure.
Mm. Mm-hmm.
And pleasure.
Mm.
Kuna ubaya gani?
Wacha wafanye mambo yao.
Mi lakini.
Lakini wale wase wenye wana watch hizo vitu, nataka yani ile kitu nataka kusisitiza ni usiingie biz kwa sababu inaleta ganji na utaki kujua the other side.
Mm. Yep.
Yes, the dark side.
Kwa sababu hata ule jamaa mwenye tumeongelelea leo mara kaa 10 Cairo, kuna vitu zili happen before kuwe this glamorous.
Yeah.
Mm.
Na kuna vitu wamepay hizo backstabbing whatever, kama ni za kwa ukweli or something, una get?
Yeah.
Mm.
Like lazima uelewe hata hawa wenye wanafanya OnlyFans, kwanza kama imehit, kuna time alikuwa hakuna mse anamlipa, alifanya bure for a long long time.
Oh, bana, bana.
Unajua unajua si ndio maana kuna wenye wanasemanga my wife is free.
Kulikuwa na maoffers.
Ndio uende sasa ukiona ukikuwa hooked ndo uanze ku
Oh, ndo kuna kupe.
kukanja.
Lakini sasa mi swali ni moja, as a
ana naangalia hapa naona
Yeah.
man, what is it that makes you pay for sex?
Like ni ati uwezi, 'cause hizi vitu kuna msee life yake yote hajailipia.
Yeah.
Life yake yote hajai spend do.
Yeah.
Ah, ah. Okay, sawa, endelea.
For that, for
Uh-huh. For that.
Like,
sex.
One thing you don't know, one way or the other, you have to
like what is it?
You have to pay.
spend money to get it.
Kwanza hata sasa, kwanza being in a relationship is the most expensive
One way or the other.
Okay, wachana na relationship.
than hata, like nasema
Hii ni vile ni so obvious, shika leta.
like unaona
Alafu sasa kuna wale hata there was this conversation recently online. I'm surprised that imefika hapa. Kuna wase walikuwa wanasema ao they don't want to deal with the headache of anything. Mi nataka saa ile na feel like I need a nataka niko na ka downtime, nahitaji just sex.
Ni.
Yeah.
Naenda niingie pale nitafute msee tuende nimaliza naye mi nirudi shughuli zangu.
Ah, okay.
Hawataki any baggage, any need,
Matek bros.
Ma tech bros.
anything.
Lakini there's a level, there has to be a level of insecurity there.
Matech bros pale Backman. Aya. Alafu
Why level of insecurity
Iko.
Yes.
Hapana.
for you to go and buy?
no, yeah, there was also hiyo level insecurity na kamin walikuwa wanasema wale incels, wale inakuwaga involuntary
Eh.
Involuntary celibate.
celibates. Au sasa ndo waga wamejaa kulipia hizo za online kwa sababu in one way or the other they are messed up, they don't believe in themselves in getting.
Yeah.
Yes. Hata ni cut short hapo. Nataka nikumbushe niwatumie. Nilipost jana kuhusu hiyo story kwa sababu mi I don't believe kuna ma incels. Mi I don't believe
Hata mi si believe iko,
Like kuna
kuna hiyo kitu kama
it's
msee mwenye
hiyo.
not involuntary.
apati
Apati.
Ni
mi najua
Involuntary.
hiyo ni self imposed.
mmoja.
Hapana, ni self imposed.
Wewe ule wa lips.
Hapana, si wa lips bro, huyo boy ako na like ni maumbile yake, the body structure inapeshaga mademu wanamwonanga kaa Quasimodo. Unaona? Like kichwa inakuwaga like inakuwaga na form fulani. I
Ebu hold that thought.
Hold,
don't want to
Hold that thought.
hold, hold.
We maliza.
So kuna hao hiyo type.
yeah.
Hao ndo hiyo ni self imposed, it's bullshit, but hao ndo waga wameshindaga online.
For real.
Hao ndo ushinda wana build up hii industry iendelee venye inaendelea.
Oh yeah.
And as I was saying, ile documentary nilikuwa nasema kuna alileta bado maporn stars walikuwa wanasema wana regret that lifestyle, na wakisema pia wanaputa blame on the audience.
Yeah.
Do you believe the audience deserves blame in a way?
Yes.
I don't think why.
Yes.
Okay, before we go to your answer, umesema no, most people were like you, audience haitaji blame, till she said hiyo audience pale kwa comment section ndo wanaitishaga vitu crazy, and
Because, okay.
Oh.
the more crazy they ask for, the more crazy these directors get with us, and they don't care about our lives. Una get?
Oh, that's very true.
Yeah, that's another angle.
That now that angle yenye sikuona.
Kuna angle ingine huku
Good job, man. Yeah, true.
Hiyo ni crazy.
So ulikuwa unasema?
I think there's a certain level of insecurity, which is like, but unajua vitu zingine, like it's so easy.
You, yeah.
I don't know, maybe because I'm on this other side, but kuna saa zingine someone will be talking to you and you're just like, una overdo.
Yeah.
Like, nilisha, like I already liked you even before you said anything.
Yeah. Na si umwambie tu basi.
Basi mwambie bana.
Si umwambie tu asiache, asi struggle sana.
Mbona
Si
Like,
Bana.
umwambie tu.
mnataka
unajua, kuna saa
Si umwambie tu.
kumtesa?
zingine like someone might see you, like you, you open your mouth and just like, shut up. Like, shut up.
Oh, just keep quiet.
Na pia hiyo si uambie tu msee.
Una overdo.
Lakini hata
Wacha nimjibu tu hiyo. Hiyo part ya insecurity, I kind of agree kiasi kwa sababu hata wanasemanga mdem, no, okay, chali akiwa na ganji atatafuta mwenye anataka.
Yeah.
yeah.
Una get? Like kuna wasee sasa wanaongojanga washike pesa ndo ule dem mwenye msupuu alimkataa. Ule dem msupuu mwenye alimkataa.
Ndo acheze na yeye.
Wacha sasa nilipe mwenye ni msupuu mara 4 ndo ujue wewe sasa, wewe sasa ni nini.
Wewe, true.
So kuna hiyo part.
But I think if you have to pay for it and like I know you paid for it, like bro.
Unaweza kuwa turn off.
Like if I personally met
Aya, na kuna watu, kuna se
Your hubby ama your boyfriend amelipa.
someone, let's say I'm talking to someone and then I found out that before we met you used to pay.
Yeah. Yeah. Itakuwa turn off.
Yeah. Not because that's the kind of life you used to live, because I believe we all have a past. There's things we've done.
Of course. Yeah.
But you had to pay, bro. Like, I genuinely, genuinely believe if I met you and I look at you, you're good looking, you are a functioning male, and you had to pay.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Paying for once, maybe, okay, kama acha tuiweke in categories. You paid once because maybe you had a fantasy, you had a fetish.
By all means.
Yeah.
It was an outlet. But you used to pay. Like a recurring thing.
For a while.
Bro.
You are a hoe.
Hey. Bye. Alafu because you know, Nile, maybe you'll go somewhere, you post this person is my man, my man. Girl, your man, your man, we've got receipts.
Eh, ziko mob. But unajua, unaona the way you see this in that aspect, like paying is kind of crazy for a man to do.
Hey.
We also feel like the moment tunasikia umchik alikuwaga na wababas ama umchik amekuanga akirol na wababas, hata fadhali nijuange mchik wangu amekuwa na maboys wanne watatu, lakini sio mabuda wenye wameshindia wakimpeleka Kamakis, wakimpeleka maybe to Naivasha, to nini.
Hey, wababa. G. That one I strongly.
It's totally a turn off. Like una feeling, and then anakwambia hakuwa na kitu hata kubwa, hata it wasn't really like a thing.
Ah, yeah. Look at it this way. With wababas, I'm a bit biased.
Yeah. All right.
A bit biased because I think as a lady, if you do it right, wababas is an investment.
Yeah. Okay.
Because look at it this way, right? Seme mimi right now, just starting my adulting, right? A baby adult. I meet mbabas. And he set up a nice house, nice car, and then maybe a business. Ama anipatie maybe a job from a billionaire friend who has a company, and I'm set. And let's say I do this wababa thing for 5 years, maybe when I'm like 22.
Ananunua yani.
Si okay, siseme ni a transactional relationship.
Si ni kununua still transaction, lakini sawa.
Okay, unajua kuna kununua ile, hii kununua ingine, unanipea do inaisha.
Ile kidogo kidogo.
Hii ingine you're setting me up.
Oh yes,
You know? So ni ile, okay, maybe you open for me. Unajua wanasemanga ati there's this meme I saw, ati ni karibu nilale then nikakumbuka my wife needs a lost business in Sarit. So nile anifungulie hizi businesses zenye hazi make sense, but inanipatia maybe like 100K a month or something. By the time I'm done with that mbabas, let's say I'm like 24, 28. Let's say, okay, 28.
Yeah.
And this person is married. There's no future. I'm 28 now. I'm like, okay, let me settle. Tupatane na wewe. And I tell you, I had mbabas, whatever. I think, having said that I will think of you as a guy, you will be a huge turn off.
You should be grateful.
I think if you have a problem with that, then kidogo, your priorities are misaligned.
Ah, ni investment, of course ni investment, but I feel like utanidharau.
Because ni investment. But ona, but hiyo ni ukitumia mbaba wako kujijenga.
Kujijenga.
But here, vacations, Instagram pics, whatever, lifestyle, whatever, ati umse akikuacha unabaki zero, hiyo nayo, hiyo unaweza mjudge. But hii ingine yenye tunafanya na umse for like 5 years, and then by the time natoka hapo, maybe I have an apartment building, my life is great, my family is great.
Yeah.
Hiyo ukinijudge pia we ni fala.
True. Of course in a realistic scenario utakuwa fala kawe ni chali mama wako amejengwa vitu best hivo, lakini still inakuwaga ina crush your ego as a man deep down.
Yeah.
Kuna kale ka feeling juu unaangalia hivi mdemu wako unasema pia wewe nitakukula tu, nitachukua hizi mali zote niondoke. Unaona? Like unasikiaga jomi, like kama utampenda utampenda. Kama mdemu amechange life yake akarudi kwa Christ, unajua, akamuosha, akarudi kwa Raila akamuosha, alafu akakaa, unaona?
Well,
Sawa.
will you judge the girl that your husband will be sponsoring in
Lakini
I will, if let's say, I will judge her if she got nothing out of it.
2044? Ah, okay. So you easy as yako akitafuta ndogo ndogo.
Kama tuko pamoja uende ukafanyia ujinga, the minute I find out we are done and I'm taking everything you have.
Yes.
why na oh,
Like, I'm running you dry.
And
that's a double standard shit.
Mi nasikia double standard.
Genuinely. No, I'm saying, ameuliza, correct me if I'm wrong.
unasema
Umeuliza if we are together, we are married.
Yeah, of course you are together.
Yes, I get.
Uko na, so meaning you're cheating.
No, I get, but unasahau wewe umetoka kuadvocate for au wenye wako na wababa na wajijenge ni sawa. Huyo mbaba si ako na mtu nyumbani?
Sasa, ni sawa,
Ndio nauliza mimi hata nauliza.
Eh.
this is my double standard and I will die on that.
No.
I will die on
No, nauliza
Hapo sasa ndo
that
mi nauliza kama unajudge huo dem mwenye anazaliwa leo juu atakuwa ndogo ndogo wa hazi wako.
Yeah. See, mi simjudge.
Okay.
Mi simjudge.
utakatsika tu na wahazi ameshikwa.
Wacha nikwambie.
Kwa nini ulishikwa? Singe kushika.
Unaona, even if we were dating, alafu I find out you're cheating on me, mimi I will never.
Yeah.
Na ile siku, audience, ile siku mtaisikia mahali ati me, I fought a babe because of a man, mkuje mnitandike.
Eh.
I will never.
Cameras on you from now on.
Yeah, because I feel like hata me, this one, this is the only part of the Bible that I take very, very seriously.
Yeah.
The only time that Jesus Christ said divorce is acceptable in the Bible is when there is cheating, infidelity is involved.
Yeah.
Because at first the Bible says that God hates divorce because marriage is God's idea, right?
Okay. Yeah.
So now, and it says marriage is an institution that God loves.
Mm-hmm.
So I think a lot of people watu huingia kwa marriage ukifikiria ni jokes, but this is something that God loves, you know.
Yeah.
And then Jesus, the Son of God, amekuja akasema, the only time you guys are allowed to separate is when there's cheating involved. Who am I to forgive? Na Jesus amesema
Na alisema wapi hiyo? Juu hiyo verse sijaiona.
I will get the verse alafu mtaiweka kwa description.
Please tugere juu mi najua God anajua.
I promise I will send it to you.
God lakini wacha tu nisiingie huko.
Because even the Bible says, ukiangalia msee, and then you have those whatever.
Yeah.
That is adultery.
It is.
So there's, and then, you know, here's the...
But unajua kitu moja, here is the thing, usisahau ndo nikuambie. God, for mimi venye mi najua God alileta sex in this world itubambe. Okay? Now God alikupea pia free will na akakupea akili uweze kujua hii free will na hii akili lazima ziko. So like kama mimi nime have sex na wewe and then nikaenda nika have sex na mtu mwingine, sidhani ka God anaweza kasirika.
Now, this is the conversations that I love.
Yes, because actually that's how we came that's how we came
That's how we met.
Oh, oh.
to be today. Because of a comment that she left on the last post you said about sex being not a sin before marriage.
I don't think it's a sin.
Okay, let me now explain this. I wish I carried my Bible, but let me...
Kuna buda unanga Bible hata hapa. Lakini tuko nao kwa soft copy kwa simu.
Soft copy it a hit the same.
Sasa mimi ni mgeni hapa ndakuja na
Oh.
But let me explain it this way.
Una flip page.
Let me now.
Unaenda hivi. Haya, haya, haya.
lazima
This is now where
Dara hizo pages.
yes.
this is now my department.
Speciality. Yeah.
So let me put it this way. First, Paul says, sexual sin is the only sin you commit against yourself.
Okay.
Right? It's the only thing that unafanya kwako, right?
Kwako.
Because if I kill you, I've killed you.
Mm-hmm.
You know, it's external.
Yeah.
But with sex, it's internal.
Yeah.
That's number one. Number two, Sodom and Gomorrah, right? What caused Sodom and Gomorrah to be the fire, whatever, God to destroy Sodom and Gomorrah, is because of walikuwa na this whole thing of having sex, right?
Mm.
There was a lot of sexual immorality within Sodom and Gomorrah, to a point when God sent angels to, was it Lot? Yeah, to Lot.
Yeah, and they wanted to rape.
They were like, bring those men, let's, you know.
We rape them. Yeah.
And he was like, take my daughters, like, zi, tunataka hao wenye wamekam.
Tunataka hao mabudeng.
You know?
Au mampya.
Oma boys.
Oh.
Yeah. And then when you look at, I think it's in Revelations, it talks about the spirit of Jezebel.
Okay.
And the Bible is so specific in saying that those who have the spirit of Jezebel are like in that whole aspect of sexual sin where it says there'll be destruction to those who perform that.
So,
So I think my understanding, because the Bible is very clear when it comes to sexual sin, not to do it.
okay.
And unaweza make that argument of, okay, we have free will and then we have desires, because you and me, we are flesh.
Mm.
You know, I'll see you, and if you're my type, of course, there'll be those thoughts, there'll be whatever.
Yeah.
So there's two things that you have to understand. The first one is, number one, marriage is God's idea.
Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
So when it comes to your relationship with God, there's this thing where Pastor Mike Todd talks about marriage is the human representation of God's love for us.
Mm.
That's why you can't be in a relationship, a successful marriage, if there's no God involved, because marriage is God's idea.
Mm.
During creation, Adam alikuwa solo. God alikuwa patia Adam everything. And then the Bible specifically says it is not good for man to be alone.
Yeah. True.
Words that came from God.
Yeah.
So that was like, okay, let's find this person a companion.
Mm.
And then because kitambo hakukuwa na hizi maharusi na whatever, whatever, that's now where we bring sex.
Yeah. Mm.
Because it's a covenant. Ukiangalia covenants that used to happen in the Bible, there used to be bloodshed, there used to be all of these things. So now, when you do have sex with a virgin, there's blood.
Yeah.
So you're making a covenant.
Mm-hmm.
The woman at the well, Jesus alikuwa anamwambia your husbands, from that whole sexual whatever. So by you having sex, you're making a covenant in that moment. Na ndio maana kuna kuanga na hizi stories za soul ties. And then there's these things that people say, because I've seen that conversation, your soul ties coming up on social media, and then people talk about, mbona na receive two bad things?
Mbona na receive two bad things? Mbona si receive pesa yenye huyu msee ako nayo, na receive two mental health issues?
Mm.
Unaget? But this thing is, how do you expect God to bless something that is from something that he said not to do?
Not.
Because number one, when you're having sex with multiple people, number one, you're defiling your body. And you are the body of Christ. The Bible talks about you were bought at a price.
Yeah.
That price was Jesus dying on that cross. So you go have sex, you're defiling that body. You're defiling the body of Christ. That's number one. And then number two, you're defiling that institution that God loves. And we've seen in the Bible multiple times, God amekuwa akibring destruction to people, to cities, because that union imekuwa destroyed. You know?
Yeah.
And up your part ya Revelations, it talks about even those that engage with those that have the spirit of Jezebel, the consequences are the same.
Mm.
So you're there, you're thinking, okay, mimi sina hii problem ya sex, whatever, whatever, blah, blah. But when you hook up with those people, when you do those things, the God categorizes all of you together.
True.
Not to say that I'm perfect or whatever, but I'm human. I still do struggle with these things, but you have to understand.
Yeah. Unaona umeisema poa na mimi nitasema hivi. Sijaisoma hizo Paul, like hiyo part ya Paul and everything, na pia venye God ame institution ame like anapenda marriage and what not.
Mm-hmm.
Mi kitu najua ni the best gift God gave us is the pleasure of sex, right?
Mm-hmm.
So that is like one of the most important things zenye God alitupea.
But hiyo part
Wacha nibonge.
Besides praying,
ulisikia.
It is, waso ndo nilikuwa nataka kusema.
Hiyo part ulisikia. Hiyo part ukaelewa.
Of course nikaelewa. So susikie, hapana.
Lakini hizi zingine hukusikia. Hiyo ni selective.
Susikie, wacha nibonge.
Hiyo ni selective.
Wacha nibonge. Hapana, hizo ni Paul alikuwa anabonga juu vitu God amebonga. Hizo zingine zenye Bible inasemanga kina Paul kina nani, au ni hao walisema, hizo ni vitu hao walisema.
Mm.
Na maybe walikuwa inspired by God.
Mm.
Lakini kitu najua ni venye like one of the pleasures zenye tulipewa na vitu the most like gift yenye God alitupea ni hiyo ya sex, okay?
Mm.
Now having that tuki have like when you're having sex with like with a person mwenye haujamarry na yeye, right?
Mm.
It's a gift mna experience yenye God alikuwa amewapea, right?
Mm. Mm.
Na kama mmeoana, the only reason why nasema ni wrong kwenda ku have sex na mtu mwingine huko nje is because kwanza number one, kama umemarry, you have to respect your person. Like it's given, niko kwa akili tu.
Mm. Yeah. Yeah.
Like si hata story na Bible or whatever, ni kitu tu given, like ako kwa ni mama wa kwako, mrespect, doze na yeye.
Mm.
Haya, number two, huwezi enda udoze na mtu mwingine mwenye ni bibi ya mwingine, right?
Mm.
Because utakuwa una disrespect the other person.
Mm.
Na mimi nakuwaga na advocate for love. Hizo vitu zote zimesema kwa Bible, hizo vitu zote nini nini zina sum up to kwa love. So kama unapenda huu mse mwingine, hauwezi taka kwenda kumess up relationship yake, unaona?
Mm-hmm.
Na kama napenda wife wangu, siwezi taka kumhurt, unaona? Lakini kama sina any strings attached, I can just sleep with anyone I want. Like sidhani kama God atakuja akwambie we ulidoze na huyu, nimesema kwa Bible aje adultery sijui ni hizo ni vitu zenye watu tu walikuja kuandika hapo hivyo wakasema tufanye hivi ndo because kuna venye tu dunia ilianza kukua mbaya, magonjwa and everything. So matheologists au the very serious theologists ndo walikuja come up na hizo vitu ndo muweze kusuppress because we are overdoing it. Kitambo hata before Bible and everything, wase walikuwaga wana have sex na sex ilikuwaga sacred as well, na ulikuwanga huwezi enda udozi na bibi ya mtu mwingine, unaona, utafainiwa and everything. Hizo ni laws zilikuwa. So if you can just use your brain and just have fun, not hizi vitu za OnlyFans and everything, just have sex, jibambe, unaona? But at the end of the day, jua jo hufai kufanya vitu, tumia tu akili.
hebu imagine hiyo gift yenye unasema God amekupea, unaenjoy hiyo gift na unakanjwa. Hebu imagine vile hiyo life ni fiti. Wewe ulikuwa unataka kusema kitu. Ulikuwa unataka kusema kitu.
Wow.
Imagine unajengwa hiyo time.
Ni huyu msee tu nilikuwa nataka hiyo. Tueleze mbona moja alisikia ingine
Mimi
Unajua, thing is,
hakusikia.
hizo zingi mimi, oh, pole, si ati selective ama nini, like naendaga church, okay?
mm, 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 mm-hmm,
Na to be very honest, mi huenda church kwa sababu huko ndo niligrowia na hapo ndo like nilipata watu wanaenda church kwetu.
mm. So si by choice.
Nikaambiwa it's of course it's not, sahii ndo naanza kukua mkubwa, naanza kuona a lot of bullshit in between, naanza kuona like the conversations au mapasta wanabonga, the write ups zenye zimeandikwa kwa Bible, and they are really not making sense because the Bible is the most like venye wamedecode Bible, wame misinterpret a lot of things.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
I'm sorry, I don't know, I'm not a theologist nini, lakini the way just naangalia life, Nimeamua kutumia brain enough na kutumia akili kuangalia vitu rather than kuambiwa vitu na pastor kushinda akikwambia, because they na feel kama wana like
Mm. So I think two things. Number one, maybe I think I've always been an advocate for I think mtu akaokoka. If I was to meet a newly born again person, my advice will not be go to church.
Yeah.
Because personally, I don't go to church. Not because I have anything against church, but because I think inafikanga to a point where you have no relationship with God, you have a relationship with your pastor.
Okay. Exactly.
You know, ndo maana unapata this whole Shakahola thing happened, where because the pastor has said we are fasting for the ABCD time, that's what you're going to do.
Good. Yeah.
Open that Bible, read that Bible for yourself.
You're not
If you have questions, go in prayer, ask God those questions. God, the same God mwenye alikuwa anaongelesha Moses still speaks to us, right?
yeah. Of course.
Right.
Yeah, directly.
And then number two, I want to say, you said something. You said that you, because of these illnesses and whatever, theologists came up with these things. I think it's the other way around.
All right.
I think it's the other way around in the sense that, say for instance, you do not have HIV. You meet someone, people don't walk around with banners, at you have HIV.
Banners in.
You have sex with them before, you will have HIV, you know.
Of course.
So I don't think these things that we're told not to do are as a result of what's already there. I think the things that we are dealing with right now are as a result of our disobedience to this doctrine of funga miguu.
Two.
You know, you guys, like we started this conversation talking about post-nut clarity.
Yeah.
And I'm going to ask all of you this question. Like, have you ever been in a sexless relationship?
Achi.
Okay.
Yeah, bado.
You?
How will we survive?
Yeah, that's not a relationship.
So like unapata, I think in my own understanding, having been in one, I think it allows you to see this person.
By choice.
Yes, by choice.
Because me the one I had, me
And the other guy was okay with it.
Yeah.
the one I had, the one I had ilikuwa haikuwa by choice, ilikuwa like ile siku tutapata. Wewe nimekumark.
Nitakuraru.
Nimekuwekea wanted.
Ilikuwa ile long distance.
So kulikuwa na design a build up.
Yeah, cool, of course.
Deadly.
So now this, yeah, whatever what happened was, at first there was a conversation of I am on a journey not to have sex for a year.
Yeah. Okay.
So I was kind of like, damn, this is gonna be hard, but I like you enough to wait. So that was like what I went into thinking.
Hata chini ya maji hukuenda. Like kwingine outside nini.
I was just like, nilikuwa nafikiria ata change mind.
Oh, you every day you are hoping that leo nasema
Yeah, like I was just like, ain't no way.
Because I know of a guy, I know of a SDA guy mwenye wali have a pact with the mdemu wake.
ndio hii.
Mm-hmm.
Na huo mdemu wake like alisema iwezi.
SDA ni SDA.
Alikuwa anagonga youthman wangu.
SDA ni ngo.
So MSD yako hapo church Sunday nini celibacy.
Na huyu wako.
Huyu madam anapigwa sticker kila wiki.
Story.
So now I was like, okay, you've said a year. So at the time, deep down, I was just like, this is not gonna happen. Like, you're gonna, like, I think for me at first, ilikuwa ile ya tuna test.
Yeah.
Hii mwaka yako, I'm so sure, I kid you not. Like, it won't happen. I didn't think it's real.
Yeah. Okay.
Because it's the first time I'd ever had something like that before.
Yeah.
And I have a question, cut short.
Mm. Mm-hmm.
Like, what was the reason? Like, ni nini, trauma?
Yeah.
No. For him, he was on a, he was like a born again person, like starting the journey.
Oh. Oh.
So one of the things that pre-Christ, alikuwa out in the streets.
Oh yeah.
So after Christ was just like, okay, let me take
It was a problem. I need to do that as
Cleanse myself.
you know.
well.
So now we meet when anafanya this whole journey.
Did.
So me, I'm just there. I'm just like, ah, ni jokes.
Yeah.
Huwezi kuwa serious.
Yeah.
So now I'm like, oh, this was really serious.
Serious.
This is it.
This is like serious, serious.
We only meeting at public places.
No, even like whenever we were like together,
Yeah, personal space still.
So,
like that discipline was there.
yeah, that huo jamaa anafaa kuwa governor wa Kanairo.
And then I think also, like you've said, like you cannot enjoy, you can, yeah.
And did you hack? For real?
Hawezi kama
You waited.
Yes and no, like yes and no, yes and no, yes and no.
hawezi kama
So unaona venye,
I sweat everywhere outside with the rains. Flooding.
Sorry.
like, so, unaona how he was talking about you can't have good sex with someone if you don't have open conversation. So for me at first I was just like, okay, let's talk about this.
Conversation.
Like what's happening, what's going on, why, whatever.
Yeah.
And I think it's not, it stopped being his thing and it became more my thing.
Oh.
Because I understood. And I think out of all the relationships I've had, dead ass, that was like the best.
For real?
For it. Because nile, Yes, I am I attracted to you? Yes.
Mm-hmm.
Does the attraction stop? No. But because I'm not thinking about smashing every 2 seconds, I'm able to genuinely and truly see who you are as a person.
Oh, you are. Oh, nice.
So we can sit and have a conversation and actually talk about deep things and whatever. And even after tumekosana, we're like really good friends. Ni one of those people like I can call when I have a problem. So I think when you remove, I think tunakwanga tumeka sex inakuwa ni kama it's such a big thing. And I think even after, okay, it is a big thing, but I think there was a time I was really, really struggling to understand because I met someone, I was talking to someone, and I know like they're very, very active.
It is. Mm-hmm. Mm.
So I was just like, how do I have this conversation and tell them like, yo, listen, this what's up. And so I was, because at the time, I think after that relationship, I was like, it's very hard to meet guys who are going to be open to having a non-sexual relationship.
Yeah.
So for me, I was just like,
Yeah.
It's very hard.
yeah, well, I'm not going to do it. So I like really stopped talking to guys, actively searching,
Yeah, it's very.
Oh, yeah, you just had to.
whatever.
You like you can't.
Yeah, I'm just like, hakuna haja, you know.
Hakuna haja.
So now someone sneaks into that wall and it's just like, so how do I have this conversation with this person and tell them this was up, you know?
I can't.
And at that time, I was really, really questioning and I was really, really struggling. And I think, you know, let's say one of those things where God talks to you and it's just like, listen, this, you know, when you're having, look at an alcoholic. Let's say, for example, you have a bad life. Your life is really, really shitty.
Yeah.
You have a job, whatever, you're struggling.
Yeah.
You drink alcohol to escape that life.
True.
The minute you're sober, you go back to that life. So if you build your relationship on sex, on the sexual attraction, the same way you guys are talking about post-nut clarity, if we build a relationship because there's that sexual chemistry, if everything else is terrible, the sex can't hold us.
Of course.
You know, now again, the same thing umesema, the first time you guys have, when you have sex with someone, it's bad.
Yeah.
And also, I'm a different person. You're a different person. You've had sex with other people. I've had sex with other people. And there's what I like. There's what you like. I don't know. So the first time we come together, it's not going to be perfect.
Yeah. Yeah.
You can teach someone how to have sex with you in a way that, you know, but
I agree.
That's true.
you cannot teach how to be in a perfect relationship.
Agree. Yeah.
So I think when you remove the equation of sex, you're now able to, okay, when you remove the equation of sex, you can now build the relationship.
Mm.
It becomes like the cherry on top. So imagine having this beautiful foundation.
Mm.
You guys can talk about anything. Like this is your, you know, you guys can talk.
Yeah.
And then the sex is
Person, person. Personal person.
Perfect.
perfect.
You know, I really agree with you, but this I think will be my last sentiment.
Mm-hmm.
But what I know is that we can talk for hours.
Oh, we're almost done.
It's only that kadi
Oh my, I feel so bad.
Yes.
imeisha.
Hata mafans wetu wanaga hiyo wanataka kurukaruka.
Wananga your patience. So I'll tell you for a fact, relationships zinafaa zikuwe not based on sex venye umesema, alright? But kitu mi natry kusema is we can't demonize sex, alright?
We shouldn't.
Venye mtu anasema, oh, ati why do ati
Sex is fun.
You know, that's the strongest point you've said all day.
Yeah.
Wow.
The last two episodes. Eh?
Voila,
Able repeat it.
Sex is fun.
Yes.
yeah, it is.
Sex is fun.
Oh, it's so fun. Number two, we are not supposed to hide it. Alright? Like ume have sex, mtu anasema, "Eh, unanuka sekete, kwani umetoka wapi?"
Yeah. Si nimetoka second.
Like, si nimetoka sekete. Like it's something
Yeah, like yes.
I we could talk it.
it needs to be
I have so much to say.
like the love that nini you need to have for this thing inafaa ikuwe like absolutely 100%, because sex is pure. Sex, like, is a gift from God, and at the same time sex is just pleasure. It's so nice, right? But at the same time, I'm not talking about sex ati sasa because relationship inafaa ikuwe based on sex only. Relationship has like a lot of angles zenye mnaweza kuwa nayo.
Mm.
I'm saying this, like, when I talk about sex, don't feel like hey, we kwani we ni mtoto wa shetani, you know?
Mm.
Like zi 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 zi. Sex inafaa ikuwe hapo. As much as tunapendana na nini, inafaa ikuwe hapo.
Yeah.
You need to love it, you need to embrace it, you need to explore it. Na mimi najua vizuri sana mali God ako anajua nasema ukweli, kwa sababu tumedemonize hii kitu, kwa sababu we are now doing some silly things tunaita sex, na sasa hapo ndo tunaanza ku lose focus.
Kuexploit.
Mm.
Tunaanza kuiweka kama the first thought, na the first thought should be love, shouldn't really be sex, should be love. Love your person, mbonge, mbond, muongee, mfanye hizo vitu zote. Like outing itatoka na love.
Conversation itatokana na love.
Yeah.
Kila kitu itatokana na love. So ndo hata tukianza kuongelelea sex uanze kufeel ni kama it's something bad. No wonder unapataga wa Japan, like they have the best sex because they talk about it and they embrace it.
Yeah.
Wa Japan, they don't fear kutembea naked, by the way.
Hiyo sasa umezidi.
For real, like no, si ati kutembea ndethe nje, si nje kwa nyumba, like you have
Hiyo sijui.
Oh.
your spouse, ushachukua towel, ushajifunika, unatembea kwa nyumba nayo.
Oh.
Mi ni Mjapan.
Wewe ni Mjapan, unadhani viti zako zi smellaje? Lakini tukimalizia, mimi nimemalizia hapo basi.
Aya. Since we have a lot to say, mi nitakuachia useme parting shot yako ikuwe refu kiasi. It's very hard for me to be in a sexless relationship. It's very hard because it is always hard.
But it's
Ah!
We, I see what
damn.
Lakini unajua kijana ulienda Harvard. Wewe unakuanga
Eh.
Okay.
you did.
hiyo ni pun.
Damu ina kichwa.
Hiyo ni pun.
Damu.
Yeah.
Damu yangu haiwezi settle.
Yeah.
Wallahi, Malizia alafu ndo atupe.
Okay. Aya, for me I'd say umenipata off guard, lakini
Iza bro, iza bro, iza iza iza.
nitamalizia ndo niko nisha jikombos.
Ushagather.
Sawa, anaweza tuambia tu because
Nishagather.
Naweza tuambia tu.
yako.
Okay. So I think number one, sex is very fun. Sex is very nice. It's very good. Venye ulikuwa unasema about stuff na dildos kuwa stopped customs, whatever. I think it's because tumechukulia sex as taboo. Sex is not taboo. When you talk about your friend mwenye ako married to someone wealthy, but aezi mwambia ati, oh, I want to, mi nataka unichoke, whatever.
Yeah.
I think talk about sex, man. Talk about sex. Like, wacha kuniuliza your favorite color. Wacha kuniuliza my favorite food, my favorite restaurant.
Yeah.
No, ask me like, what's your sexual fantasy?
So that's some bullshit.
What's your craziest sexual fantasy, whatever. And you just know these things. Because at the end of the day, you're going to be spending so much time with this person. And if I'm going to be with one person for the rest of my life, trust you me, the sex has to be bomb.
Yeah.
Like, the
Of course.
Yeah.
sex has to be bomb.
Yeah,
Yeah.
Exactly.
true.
So you have to make sure these things, na pia, if they do something that's wrong, please tell them you're using too much teeth.
Yeah.
You're, you know, like hizi vitu zinafaa, like,
Yeah.
Unaona venye umesema, kuna kitu umesema alafu nikaona tu pale kwa nini kwa manodes zimewaka tu zote blue. Yaani kila mtu akona
We are in agreement. We agree to agree.
in agreement.
like I feel like I think it's going to be so awkward. Christian me on TikTok, and then on here, I'm here talking about sex, sex, sex. But I think this is another thing that I want to talk about. I think the church has done such a disservice to believers.
Yeah.
I think as the church, people run away from conversations about sex.
All right.
You know, nile kuna marriage counseling, mnaenda marriage counseling, mnafunzwa how to be with each other in terms of struggle, in terms of yada, yada, yada.
Yeah.
But no one is talking to you about when your husband does not know how to please you sexually.
Yeah.
And then there's the whole aspect of you do not know what actually stimulates you, don't know what makes you, you know. So I think sex is not bad.
Yeah.
Sex is fun. As I said in the comments that led us here, sex is like a fire.
Yes. Yes.
Yeah.
In the fireplace, it keeps you warm, but outside the fireplace, it burns down the house.
Sure.
That's why unapata huku ma politicians wanaibishwa, sijui oh, Davido sijui anapostiwa videos akipiga magoti, akilia, akibeg for this thing.
Manze.
Yeah.
So sex is powerful. Sex is sacred. Sex is pure. Sex is fun. You should not have sex with someone if you're not having fun. And it should not be about your person being pleased. I think kuna kitabu ya Gabrielle Union, the first book she ever did, she ever wrote, she talked about if your man asks you to give him head, after you're done, you should tell him to give it to you as well. Because I think as women, tunakwanga so shy, oh, I think I'm a whore, yada, yada, yada. But guess what, babes? Imagine he's there, ameenda for like 2 seconds, yashamaliza, and you're there unsatisfied.
Yes.
Yeah. Ask for it.
And he has a beard.
Talk about it.
Just be like, babes,
Bruh.
Yeah.
let's do this,
Yeah.
Yeah.
talk about your fantasies, talk about all the crazy things you want to do. Because if you're going to do it with one person for the rest of your life, baby, let that sex be so
Bomb.
I
Man,
bomb, bana.
agree.
God damn.
Ati ukiona mtu akikuja kukatia hata akuwe dollar billionaire, Kwa like, ukajua zile styles ni ukunjwa wewe.
I agree. Bana.
Hata huwezi niongelesha.
Unajua sahii sitembei poa.
Toka. I know, like you should be, like you should be, you want to go home.
Unajua nilianguka kwa stairs.
You know, when you, like you should even, I genuinely, I think you should watch porn with your person.
Yeah, cuddle with your man, or your woman. You should.
Yeah.
It's very important.
And share those to
It is.
And share tips.
nini?
Like, babe, kuna hii style niliona less.
Yeah. Niliona.
Jo.
Yeah.
Hizo za
Yeah.
Unajua
bookmark, hizo za bookmark unamforwardia, unamwambia
Si nashindaga nikiwaambia ile siku
Like spice it up.
mi kwanza mi huchoka sana.
ndadedi. Msihack Twitter yangu.
Mi huchoka sana. Mi kwanza mi umse unibamba sana because anakuwaga na ma stylos.
Mm-hmm. Eh?
Si anatutumianga kwa anatumanga umse
Eh? Eh? Ah, no.
Nawaonyeshanga.
uzituma.
Akona what?
Si umse anacheka na anatu au ani member.
Na ni member.
Si umesubscribe kwa group.
Sikatai, ni venye umeanza hiyo statement.
Na
Ah, yeah.
Oh.
nimewatumia styles na playlists.
Na mbaya. Hadi ngoma umse ako na playlist mbaya.
Nimewatengeneza playlist ingine mpaka wakapata watoto nazo.
But the playlist
Playlist bomb.
Kwenda.
is very important.
Ndo maana enyewe, ndo maana tunamwitiaga mtaalamu wa
Hebu tumalizie.
That's
ngono.
Yes.
Bana.
my part. And please do not have sex before marriage. I will die on that hill.
Yeah. Okay.
It's not worth it.
Okay.
Yeah.
Okay.
Wait.
Sex before marriage.
So marriage in this content, context, ni context mlami.
Content,
Context.
Ule ndo brown mlami.
Ni
So lazima ikuwe church.
Ah. Ni?
okay, so sasa hii kama anaishi na my mamas, it's been guys 6 years by the way.
Mm. You guys are married.
It's been long.
Ah, sawa sawa, I'm okay, I'm safe. Haya.
Endeleeni.
Ati unataka kwenda hell.
So this is
Unataka kuchomwa.
Hezi buda na nyinyi mnawachiki zile ma video fulani.
Utachomwa juu ulitukana wochi.
Sitaki mama.
okay, yangu si mob, this is the church. Wache kudo your disservice kwa sababu hata honeymoon tutaimba Amazing Grace.
True.
Yeah.
Wafunze watu hizo story venye tu umesema. Aya, the only thing I always advocate for when it comes to good sex, communicate with your partner. I've said this before over and over, over and over. Na kama unajua uko na msee ukimwambia kitu anaitake kama attack, pole jo, kwa sababu the minute utajaribu kum teach, you know you can teach someone how to love you better. The minute utatry kutune huyo msee how to also, can you say the F word?
Yes.
Mm.
Fuck you better, aone ni kama ni attack ati oh so nitambui, pole jo, utawai enjoy sex.
Kweli.
Bana.
You need someone you can be able to communicate with openly.
Yeah.
Aya, hizo stories za why you should join OnlyFans or why you should chase a glamorous life because you're seeing other people do it. Just know one thing, in everything you do, life is hard. Just choose your level of hard. Venye mtaalamu wa ngono hapa ameshinda akijaribu kusema, anatry kusema hawa wasee tunaonaga wanaishi a rosy life kwa sababu ya kudo OnlyFans.
Yeah.
We never see the thorns in those roses. We never see the hardships they go through or whatever they have to put up with.
Yeah.
So before you do it blindly, juu unaona wasee wengine wanado, jiquestion, jiulize if you're ready to go through that.
Yeah.
And the last thing I'll talk about ni hizo stories za experiences za celibacy. Me believe in experiencing things rather than just hearing them from people.
Yeah.
But this one, I draw the line.
Yes. You have no experience, you will never have.
I will never have, I will never have, I will not talk about it
Wow.
Yeah.
Yeah.
kwa sababu sina, but I've had so many good comments and good nini
Yeah.
Reviews.
reviews from people who've experienced it, hata research, hata hiyo ile ya kuna ile tulikuwa shaitaja at some point, ile ya semen retention, unakumbuka?
Mm.
Yeah, yeah.
Hizo vitu zote tumezisikia, ni noma,
Ni noma. Impressive.
But
fanyeni peke yenu, sawa?
Si semen retention mimi.
Yes, siwezi.
and mom, don't watch this episode.
Aya, so
Ah, nice. It's
Thanks for
you.
manze.
gracing our set.
Yeah.
We'd love for you to be here more and more.
Yes.
Yay.
Unaweza ambia wasee mahali wanaweza kupata if they ever need more of your
Okay.
Wise words.
This has been fun. But the sijui to do fanye part 1, part 2, part 3, part 4.
Amazing.
Yes.
Ikue a series.
Karibu manze.
Of course.
But thank you for having me. It has been fun. I've never talked about sex as much as I have today.
Amazing.
This is crazy.
But and it was very nice, yeah.
And for people who might know me on TikTok, that is at Holy Cruising. On Instagram is Holy Cruising as well. I am sorry that I've talked about sex so much. I know TikTok is all about Jesus. Here we talked about sex, but let's not pretend.
Sex for Jesus.
You know, oh,
Yes. No.
Oh, kuna kitu kama hiyo.
hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Oh, like Jesus apendi. Oh, sawa.
Ah, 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 ah.
But okay, we need to be real with ourselves and also We as a people, we are flesh and blood.
Yeah.
We have desires, and the more we suppress them, the more they become a weapon formed against us.
True.
Sure.
So let's talk about these things. If you're going to have sex, have it correctly. Sex is fire. In the fireplace, it keeps you warm. Outside the fireplace, burns down the house.
Bounce the house.
So yeah, you can find me on Instagram, TikTok, and my podcast, which is dead at the moment, Crazy Cruising. Yeah, and hopefully they'll call me back. So here episode, watch, subscribe, comment, share. No, they call me back again.
We definitely will.
Nashukuru sana.
Yes.
Hizo mimi nakwambia leo, umetubamba excess.
Bana, bana.
Mimi nataka kusema manze big up to Jeff.
Yes.
Big up to Nathan hapo hivyo.
Abedi.
Big up to Abidi. Na big up to crew wote wenye wako wana support huko
Behind the scene.
Behind the
back nyuma.
Yes.
scenes.
Behind the scenes, and at the same time we have buy us coffee.
Yeah.
Manze unaweza tubuy coffee hata tunulie mgeni kitu, coffee
Kofi ingine.
Hiki kombe ni empty.
ingine.
Hii ni hii.
Inakwaga ya set.
Ni coffee lakini imeisha. So we
Lakini kuna mwenye alibuy coffee na imesurvivisha a few
A few
na we appreciate,
episodes na
episodes.
Yeah.
tuna appreciate sana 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 Audrey.
tuna appreciate sana. A peace.
Yes, na msisahau kusubscribe tafadhali.
Bye-bye.
Yeah.
Yeah.
Una subscribe, una share, una like na una tell a friend to tell a friend. It's been nice.
Bye.